Ndugu zangu, kuna mambo mengine hata nashindwa nifanyeje, namna ambavyo ninaona hali ambavyo ipo, kwamba nikae kimya au niseme, maana Mungu anarudia jambo moja zaidi ya mara moja. Na nilisema kwamba ninachokiona sitaki kuamini kile ambacho ninakiona ambacho kinakwenda kutokea. Sawa? Sasa Bwana amenionyesha kama mara nne vita, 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 vita. CCM itaondoka madarakani. CCM itaondoka madarakani. Lini CCM itaondoka madarakani? Amen. Lini upinzani utashika dola, utashika nchi? Amen. Lini CCM itaondoka? Lini CCM itaondoka? Sawa? Sasa naomba unisikilize wewe unayetaka kujua. Mnajadili CCM itaondoka lini, CCM itafanya nini? Nataka nikwambie hivi. Sawa? CCM ndio imechaguliwa na Mungu kuongoza nchi. CCM imewekwa na Mungu. Kwa hiyo CCM kuondoka madarakani, sahau. Mimi nabii, mimi ndo Tanzania nakwambia. Sawa? Nakwambia sahau.
Basi nikusomea tu kitabu kile cha Mwanzo 20 mstari ule wa 3. Mwanzo 20 mstari wa, naomba tu nikuanzie mstari wa kwanza. Abrahamu akaondoka huko kwenda nchi ya kusini, akakaa katika Kadeshi na Shuri na akatembea katika Gerari. Ibrahimu akamnenea Sara mkewe, huyu ni dada yangu. Basi Abimeleki mfalme wa Gerari akapeleka watu akamtoa Sara. Lakini Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto ya usiku akamwambia, umekuwa mfu wewe kwa kumtoa, maana ni mke wa mtu. Narudia hapa. Lakini Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto ya usiku akamwambia, umekuwa mfu wewe kwa sababu ya mwanamke huyu uliyemtwaa, maana ni mke wa mtu. Abrahamu na Sara walipoingia katika nchi ile ya Gerari, kwa uoga wao akamwambia mke wake, tukiingia kwenye hii nchi ya Gerari, wewe uwe dada yangu, maana huyu akijua kwamba wewe ni mke wangu na uzuri uliokuwa nao, huyu jamaa ataniua. Kwa hiyo ili mimi nisife mke wangu, naomba tukiingia pale wewe uwe dada yangu. Kwa hiyo mfalme wa Gerari akamchukua yule Sara ili amfanye kuwa mke. Abimeleki usiku analala usiku, Mungu anamwambia, wewe umekuwa mfu, kwa nini kumchukua mke wa Abrahamu? Kwamba Mungu anataka amwangamize nani? Abimeleki. Kwa sababu gani? Amemchukua mke wa nani? Wa Ibrahimu. Hapa chini yake anasema hivi, basi Abimeleki alikuwa hakumkaribia akasema, E Bwana, je, utatuua hata taifa lenye haki? Je, hakuniambia mwenyewe huyu ni dada yangu? Na mwanamke mwenyewe naye alisema huyu ni ndugu yangu. Kwa ukamilifu wa moyo wangu na kwa kuwa safi mikono yangu nimefanya hivi. Mungu akamwambia katika ndoto, nami nimejua ya kwamba kwa ukamilifu wa moyo wako umefanya hivi, ndipo nami nikakuzuia usitende dhambi. Kwa hiyo Mungu alikuwa akimzuia Abimeleki asije akalala akatembea na Sara, kwa sababu Abimeleki alikuwa ni mcha Mungu. Kwa hiyo Mungu akasema naye kwa kupitia ndoto. Kwa nini? Kwa sababu Abrahamu na mkewe walimdanganya. Kwa hiyo ule uongo Mungu akaujua, akamwambia sikiliza, hawa wanakudanganya, hawa ni wanandoa, hawa ni mke na mume, usije ukatembea na huyu mama kwa sababu huyu ni mke wake. Mungu anasema naye kwa njia ya ndoto. Leo mpaka leo hii kuna watu Mungu anasema nao kwa njia ya ndoto, lakini hawaelewi wanachoambiwa. Na ndio madhara makubwa sana huwa yanaanzia hapo. Sasa kwa nini nimekuanzia kote huko? Kuna jambo nataka nikuambie, kitu ambacho Mungu amesema nami usiku wa kuamkia leo, usiku wa kuamkia siku ya leo. Leo ni tarehe ngapi leo? Tarehe 6 leo nafikiri. Tarehe 6 leo ndio, yes. Tarehe 6 leo. Kwa hiyo usiku wa kuamkia siku hii ya leo ambayo ni siku ya tarehe 6, kuna ndoto ambayo Mungu amenionyesha au nimeiota usiku wa kuamkia tarehe ya leo. Kwa nikaona nikushirikishe ili pia na wewe uweze kuchukua tahadhari. Ndoto hii iko hivi. Nimeota nilikuwa maeneo ya, kwa wale ambao tuko hapa Arusha au mnaofahamu hapa Arusha, kuna eneo la kule relini. Kule relini kule kwenye kituo cha treni cha pale. Kwa nikaona natokea upande huu wa Eso, upande wa Eso kuelekea upande ule wa reli kuelekea kule upande wa daraja mbili kule au Limited kule. Kwa wale ambao mnaishi Arusha mtakuwa mnaelewa, au wale ambao mmefika Arusha mtakuwa mnaelewa. Kwa hiyo wakati natembea kufuata zile reli, basi mbeleni nikaona kuna uwanja mkubwa sana ule wa mpira. Nafikiri pale relini palikuwa na uwanja wa mpira pale. Ule uwanja ambao mara nyingi Mwakasege huwa anatumia kufanya semina zake pale. Lakini pale pakawa pametengenezwa jukwaa. Pana jukwaa, alafu palikuwa na mchezo wa mieleka. Kwa hiyo na watu wengi wakawa wamejaa pale. Na wale watu walikuwa wamevaa jezi au zile uniform za michezo. Uniform ya kwanza ya watu wa kwanza wale, kuna hawa ambao wamevaa uniform au jezi ya rangi ya mistari mistari ya blue na nyeupe. Kwa maana ile jezi ya Argentina, kama unafahamu ile jezi ya Argentina. Walikuwa wamevaa vile vile jezi ile ile, afu timu ile ya pili walikuwa wamevaa jezi ya kijani. Kwa hiyo wa kwanza amevaa jezi ya blue pamoja na nyeupe, na wa pili ni jezi ya kijani. Na hata wale mashabiki wake pia na wenyewe pia wamegawanyika. Kuna waliovaa jezi ya rangi ya kijani full kuanzia t-shirt mpaka kaptura. Na wale wengine ni hivyo hivyo. Yaani jinsi Argentina ile jezi yao ya mpira na wenyewe ni hivyo hivyo. Lakini hizi timu zote mbili zina uzungu ndani yao. Yaani ndani yao ni wale ni wazungu, si wa Afrika. Kwa hiyo wakawa wanacheza ule mchezo wa mieleka. Na mimi nikaingia pale nikiwa sijavaa jezi yoyote. Nikawa naangalia ule mchezo jinsi unavyochezwa. Basi nikaona yule aliyovaa jezi ya kijani anapigwa sana. Yaani anapigwa vibaya mno, anapigwa sana. Anaangushwa chini, lakini zikihesabiwa anaamka. Nafikiri mnafahamu taratibu zile za mieleka. Mtu akishaangushwa chini wanapiga mara tatu. 1, 2, 3. Ile ya tatu ikifika manake yule alimkabia pale chini ndio ameshinda. Kwa hiyo nikaona yule aliyovaa ile jezi ya kijani anapigwa sana. Yaani anapigwa vibaya mno sana. Lakini na yeye pia alibahatika kumpiga pigo moja yule ambaye amevaa jezi ile ya Argentina. Pigo moja. Na yule wa Argentina tena akaamka mara ya pili, akampiga sana yule ambaye amevaa jezi ile ya kijani. Sasa kitu ambacho pale kilitokea sasa, yule baada ya kuona kwamba yeye ana nguvu nyingi sana, yule aliyovaa jezi ile Argentina, basi akaamua kumpiga na refa. Lakini pia refa mwenyewe na yeye pia amevaa jezi ya kijani. Yaani yule refa ambaye naye huwa anachezesha, na yeye pia amevaa jezi ile jezi ya kijani. Kwa hiyo akaamka naye yule ambaye amevaa jezi ya Argentina akampiga yule ambaye wa kijani na akawa amezidiwa, yuko chini. Alipoamka akampiga yule wa kijani na refa wake wote akawachanganya, akawapiga wote wakaenda chini. Refa akakasirika. Akaamka refa akamshika yule mtu ambaye amevaa jezi ile ya Argentina, akampiga sana. Alipompiga akamwangusha chini, alafu akamuita yule mchezaji ambaye amevaa jezi ya kijani, akamwambia maliza mchezo. Basi Yule ndugu akamkaba yule mtu wa pale, yule wa Argentina, na baada ya hapo refa akapiga mara tatu, ile ya kwanza, ya pili, ya tatu, kijani wakawa wameshinda. Baada ya ushindi ule, vurugu zikaanza sasa. Vurugu zikaanza kana kwamba kuna dhuluma imefanyika. Vurugu ile ilivyoanza, tukaanza kukimbia. Ghafla nikaona jeshi la wananchi la Tanzania, JW hawa wakiwa wamevaa combat, wakaanza kutuliza ile vurugu sasa. Wakaanza kupiga watu na nini ili kuondoa ile vurugu. Basi baada hapo nikaona watu wamekimbilia kwenye mashamba. Kwenye mashamba. Na haya mashamba ukweli yalikuwa yamestawi. Haya mashamba watu wamepanda kunde, maharage, wengine mahindi, wengine yani wamepanda vitu ambavyo vinastawi. Watu wakaingia kwenye mashamba kwa sababu zile vurugu, wakaharibu haribu kila kitu kule. Basi baada ya hapo nikashtukia hapo. Sasa njoo tutafsiri hii ndoto nikuonyeshe kitu. Ukitafsiri hii ndoto, kwa hiyo ukitafsiri hii ndoto kuna maana ambayo unaipata. Sasa hebu tuanze kutafsiri. Tafsiri ya kwanza, upo kwenye reli. Kwenye reli. Mimi nipo kwenye ile reli natembea kuelekea huko mjini, huko maeneo ya daraja mbili. Reli maana yake ni nini kibibilia? Kibibilia reli maana yake ni mpango. Ukienda kwenye kitabu cha Mathayo anasema hivi, njia ile ni nyembamba iendayo uzimani. Kwa hiyo reli ni njia ya treni. Na njia maana yake nini? Njia maana yake ni mpango. Anasema mna hila nyingi ndani ya moyo wa mwanadamu, lakini shauri la Bwana ndio litakalosimama, kwenye Mithali pale. Maana yake anaposema shauri la Bwana, maana yake shauri ni mpango wa Mungu kwa mwanadamu. Kwa hiyo tukisema kuhusu habari ya reli, reli ni mpango wa nani? Tuendelee. Kwa hiyo reli maana yake ni njia. Njia maana yake ni mpango. Mpango au kusudi au shauri la nani? Tunaendelea mbele sasa pale. Kwa hiyo ule uwanja, maana uwanja pana jukwaa. Jukwaa ni eneo gani? Jukwaa ni eneo la maonyesho, watu ambako wanakwenda kwa ajili ya kusikiliza pale jukwani, nini pale jukwani kinaongelewa au nini kinafanyika. Kwa hiyo ni eneo la maonyesho. Ni eneo la maonyesho. Ukija kuangalia hao ambao ni opponent, hao ambao ndio wanahusika na huo mchezo. Mchezo wenyewe ni aina gani? Ni mchezo ule wa mieleka. Kwa hiyo ni mapambano. Kwa hiyo ni issue au ni kitu, ni shauri ambalo linahusu mapambano. Kwa hiyo ile reli ukichanganya na mchezo unapata nini? Ni shauri la mapambano, mpango uliopangwa kwa ajili ya kupambana. Hiyo ndio maana ya hiyo sehemu ndogo. Ukija kutafsiri mavazi ambayo wamevaa, jezi, ukienda kule kwenye kipindi cha Elia, wakati Elia anapaa anaondoka, alimwachia Elisha vazi. Maana yake vazi ni nguvu, vazi linawakilisha upako au linawakilisha tabia au mwenendo wa mtu au wa kitu au wa nchi au wa taasisi au wa chama. Kwa hiyo ukiona vazi, maana yake ni nguvu au ni upako ambao uko ndani ya mtu au ndani ya kitu au ndani ya taifa au ndani ya chama au taasisi yoyote ile. Kwa hiyo pale kuna mavazi ya aina mbili. Hawa wamevaa vazi la kijani na hawa wamevaa vazi la Argentina lile ambalo ni la mistari meupe pamoja na ile ya blue bahari. Blue bahari. Alafu ukija kwenye mchezo wenyewe ni mchezo wa mapambano, sio mchezo wa kufurahia kama mpira hivi au ni mchezo wa mapambano ambayo tena yanahusu pia mpaka kuumizana. Kwa hiyo utaona kabisa hapa kuna kitu ambacho kipo. Ukitafsiri pale kwenye shamba, shamba maana yake ni nini? Ukienda kwenye Wakorinto wa kwanza 3 mstari ule wa 9 nasema hivi, maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu na jengo la Mungu. Kwa tafsiri ya shamba ni watu wa nani? Watu wa nani? Wa zile jezi, wa wale waliovaa zile jezi. Watu wa nani? Wa wale waliovaa zile jezi ya bluu na nyeupe. Watu wa nani? Waliovaa jezi ile ya kijani. Watu wa nani? Walioko shambani. Kwa hiyo ni watu. Ukiota uko shambani, maana yake wewe unapaswa kujishughulisha na watu. Ile mimea Mimea kwa maana ya sijui maharage, sijui kunde zile ambazo nimeziona, maana yake ni vyakula au ni mafunzo au ni rasilimali ambazo ziko mahali pale. Sasa ukichukua hayo yote ukitafsiri, maana yake ni hivi: kuna mpambano ambao utakuwepo katika hii nchi yetu, na huo mpambano kuna rafu zitafanyika, kuna dhuluma zitafanyika, na zile dhuluma zitaleta vurugu, alafu hizo vurugu zitapelekea kuharibu rasilimali. Hiyo ni katika ulimwengu wa roho ukitafsiri kibibilia. Twende kimwili. Nini kimefanyika juzi hapo? Juzi tulisikia Mama Samia ameruhusu mikutano ya kisiasa iendelee, watu waingie ulingoni, watu waingie kwenye mapambano, na mpambano mkubwa ambao unasubiriwa ni unahusu kijani na nyeupe na bluu. Na ukweli ukija katika mwili kabisa, katika mwili, taasisi yoyote, taasisi gani ambayo ina vazi la kijani, utagundua ni wenzetu hawa wa CCM au chama cha CCM, wao ndio vazi lao la kijani. Ukija Chadema, wao ni bluu, nyeupe na nyekundu. Kwa hiyo wanaozungumziwa hapa ni vyama vya kisiasa viwili, Chadema na CCM. Chadema na CCM. Maanake sasa hivi tunaingia katika ulingo wa siasa ambao Mama Samia ameruhusu. Kwa hiyo watu wana kiu sana ya kwenda kwenye ulingo, kwenda kuifanya siasa, na watu walioko pale ambao wanaangalia, watu wenyewe pia wamegawanyika, kasoro mimi peke yangu tu na baadhi ya wazee wazee ambao pale niliwaona kama kuna watu ambao ni wa CCM, wengine ni wa Chadema, lakini mchezo unaokwenda pale, kwa tafsiri ya maono haya ambayo nimeyaona, maana yake Chadema atakuwa na ushindi mwingi sana. Hoja ambazo atakuwa akizitoa kwa wananchi zitakuwa zina nguvu sana na zitakubalika mno sana. Lakini atafanya uzembe au atacheza rafu ambayo itapelekea vurugu. Okay, tumalizie hapa hivi ili unaelewe vizuri. Sauti ya Mungu inasema nini kwenye hii ndoto? Kwamba katika huu ulingo wa siasa ambazo wanakwenda kufanya hizi siasa, Chadema atakuwa ana nafasi kubwa sana ya kuibiti CCM. Chadema watakubalika sana. Chadema watapata nguvu sana, watashangiliwa sana, lakini Mungu anawaonya wasije wakafanya dhulma, wasije wakafanya ubadilifu, wasije wakadanganya, wasije wakashambulia refa au msimamizi. Kwa hiyo hawatakiwi kumshambulia msimamizi. Kwa hiyo kama hii mikutano ya kisiasa atakayekuwa anasimamia kama ni polisi, maana yake sasa Chadema hawatakiwi kuwashambulia polisi kwa maneno, kwa matendo, kwa anything. Wao wanatakiwa wawashambulie CCM peke yao, peke yao, peke yao. Wasishambulie polisi. Wakishambulia polisi ndio chanzo cha kuleta vurugu. Wakishambulia polisi, polisi wataingilia kati, watawadhibiti, alafu CCM inakwenda kushinda, alafu Chadema hawataamka forever. Na baada ya hapo sasa vurugu itaingia. Kwa hiyo huu ni ujumbe wa vyama hivi viwili, Chadema na CCM, kwamba sasa hivi kuna mpango wa kisiasa. Msicheze rafu Chadema, msicheze rafu. Wewe unaye muda huu ambao unanisikiliza, kama ni mfuasi wa Chadema, peleka hii, waambie wasicheze rafu, wasishambulie wale wasimamizi wa siasa. Kama polisi ndio wamepewa jukumu la kumanage, la kusimamia, wasiwashambulie kwa maneno, kwa vitendo, watashinda zaidi. Na hata pia inawezekana kwenye uchaguzi wa mwaka 2025 pia inawezekana wakashinda na nchi hii ikawa ya kwao, wakatawala wao. Ila kitakachofanya wafanikiwe, wasishambulie wasimamizi. Kama ni polisi wasishambulie, kama ni kuna waziri amewekwa wasimshambulie, maana huyo pia aliyowekwa amevaa jezi ile ya kijani, na mkimshambulia tu hamtakaa, msimame tena. Hiyo ni sehemu ya siasa. Upande wa raia, ujumbe uko hivi kwamba wakati siasa hizi zinaendelea, anything can happen, chochote kinaweza kutokea. Kila raia anapaswa kukaa vizuri na rasilimali zake. Kama umefungua duka kipindi hiki ambacho siasa zimeruhusiwa, hakikisha unachunga sana duka lako. Kama una taasisi yako, iwe ni ya kiafya, iwe ni ya kifedha, iwe ni ya nini, hakikisha unatengeneza protection ya kutosha, maana uwezekano wa machafuko upo. Kwa kila mmoja awe makini na rasilimali zake, maana vurugu zikitokea, rasilimali zitakwenda kuharibiwa, zitakwenda kuharibiwa, zitakwenda kuharibiwa. So kwa raia wote ambao hampo kwenye siasa au mpo kwenye siasa, mnapaswa kulinda rasilimali zenu. Mnapaswa kulinda rasilimali zenu. Msijiengeji na haya mambo ya siasa. Mnapaswa kulinda rasilimali zenu. Huo ndio ujumbe ambao usiku wa kuamkia leo Mungu amenionyesha, na mimi nimewakilisha kwenu. Mimi ni mjumbe tu wa Mungu. Mimi sio prophet, narudia, mimi sio prophet, sio nabii, mimi sio mtume, mimi sio mchungaji, mimi sio mwinjilisti, mimi ni mwalimu, na kazi yangu ni kukufundisha wewe yale ambayo Mungu amenionyesha. Kwa hiyo mimi hapa nilipo, baada ya maono haya, naenda kuwa mwangalifu kwa watu wangu wa huduma ya Kristo. Nitaenda kuwafundisha watu wangu wa huduma ya Kristo wawe waangalifu kwenye rasilimali zao. Kama wana miradi yao, nitawaambia wawe waangalifu, wafanye vizuri, wakae katika haki, wakae katika ukweli ambao Mungu anauhitaji. Na wewe pia kafanya hivyo hivyo. Yamkini wewe ni mchungaji, usije ukajiingiza huko na wewe utapotea. Kwa nini? Maono ndivyo yanavyozungumza kwamba wale pale mbele wakifanya tu rafu, wakifanya tu dhulma, na nafasi hiyo ya kufanya dhulma kwa muda huu haiko CCM, iko Chadema. Chadema watakubalika sana sana, watakuwa na nguvu kubwa sana, na ile nguvu watakokuwa nayo ndio inaweza ikawapelekea kujiamini sana kwamba wanaweza wakafanya chochote na hakuna wa kuwazuia na hakuna wa kuambia kitu. Ambako wakifikia level hiyo na wakianza kushambulia marefa wala wasimamizi, ndipo vurugu, ndipo uchafuzi wa nchi ndipo utakapoanzia. Na kwa sababu kiongozi ambaye yupo wa nchi yuko, yeye kazi yake ni kudhibiti amani iwepo. Kwa hiyo wale wataangushwa wote chini, alafu kuanzia hapo ndo forever and for always Chadema haitasimama tena. Kwa hiyo jumbe huu pokea na make sure kwamba